Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.
Mara baada ya Simba kumkosa huyu mwamba Celestin Ecua, wamezama kwa mwamba mmoja, naye pia ni attacking midfielder ambaye pia anaweza kucheza pia eneo la namba 9 pia.
Na hiyo ni second option.
Second option yao anatokea Zoman FC ambaye yeye alikuwa anacheza na alicheza pia nafasi alicheza pia na huyu Celestin Ecua. Hiki chuma kinaitwa Privat Jesan. Privat Jesan pia anatajwa kwamba mnyama ndo second option yao. Na huyu Privat Jesan huyu yeye ndo alikuwa panga pangua kwa kikosi cha timu ya Zoman FC. Sasa tuone kati ya kama watafanikisha deal la Privat Jesan, Simba watakuwa wamelamba dume ama Yanga watakuwa wamelamba dume kwa Celestin Ecua.
Ngoja kwanza. Huyu mchezaji ambaye umemtaja alikuwa ni panga pangua baada ya Ecua kuondoka, ama panga pangua Ecua anasubiri bench kisha yeye anaanza?
Walikuwa wanacheza wote kwa sababu
Hao walikuwa wanacheza wote
Au walikuwa wanacheza wote kwa wakati mmoja?
huyu Ecua alikuwa anacheza kama namba 9 pale. Unaona? Lakini huyu ni attacking midfielder namba 10. Kwa hiyo walikuwa wanacheza wawili pale juu. Na ni mchezaji mzuri, lakini tunataka kujua namba za Ecua Celestin zinashawishi zaidi kutokana na aina yake ya uchezaji. Na sio msimu huu, hata msimu uliopita chuma kini goal getter kinafunga magoli ya mbali hivyo. Kwa tuone sasa kati Privat Jesan atatua pale Unyamani na itakuwaje?
Celestine. Yaani Simba kwa kweli au pazuri.
Subiria deal done. Celestin Ecua.
Yanatokeaga washangaa deal imeyuka, watu wamepanda dau.
Msimu huu nusu msimu tu chuma kimepiga, yani amepiga goli 15, assist 12. Involvement ya goli zake ni ngapi?
Hapo 15 kwa
27. Involvement ya 27. Na ni ndio mchezaji bora wa ligi ya pale ya Ligue 1 ya pale Ivory Coast. Enge Celestin Ecua. Huyu alikuwa anaongoza kwenye rekodi za usajili msimu huu kwenda Simba.
ndio alitakiwa dirisha dogo.
Yes, alitakiwa dirisha dogo wakamkosa.
Shampata vizuri.
Sasa umeshanipata vizuri nilivyokuwa naongea. Sasa nikiwa naongea kisiki,
Na nataka msikilizaji naye pia asikie vizuri. Sasa ukinizungusha mimi kama tunapanda tanula pamoja na riba.
mimi nakimbia na muda kaka. Mambo ni mengi. Kwa hiyo Tanula hawapanda mlima wapi? Kitonga.
Kitongo.
Kwa hiyo bwana wamalizana naye bana ikichuma tayari ni swala la kumtangaza na kumtambulisha tu.
Sawa, ndio.
Washampa kandarasi.
Sasa kuna watu hapo madili yao yatayeyuka.
Kandarasi ya miaka miwili. Tayari ashachukua nafasi ya Kennedy Musonda.
Yule mlomtaja mkasema mmalizana naye tena FRIJI BOVU hapo leo nimetunza risiti yako.
Nani?
Kuna mtu ulitaja hapo sema msimu ujao asipocheza Yanga niulizwe.
Sasa taarifa zipo hapa. Na of course vitu si vinaenda na vinaenda na kudunda. Vitu vinaenda na kudunda. Vitu vinaenda na kudunda. Bana, taarifa za Yanga zimeibuka upya kwamba huenda wakamwongezea mkataba yani nani Atola Yao Kouassi. Atola Yao Kouassi.
Ni hapo kwa yao hapo naenda. Huyu namba 9 huyu. Kuna namba 9 hapo ulisema asipocheza Yanga niulizwe.
Nani Soa? Sasa Soa si ni mali tu ya Yanga, si swala kumhamisha tu kama maji kwenye bahari.
Kwa hiyo nataka kuambia Yanga msimu ujao anaweza kama washambuliaji watatu wa kigeni.
Sasa faida no, wanaangalia aina ya wachezaji. Twende kwa Soa. Soa ni mchezaji ni number 9 pure, si ndio? Celestin Ecua yeye ni versatile, mchezaji ambaye ana nafasi nyingi sana uwanjani.
Ndio.
Nafikiri hapo sasa utanielewa.
Na nimempata.
Lusajo amenipata, ametikisa kichwa.
Nimempata, lakini pia yule akisimama namba 9 wanafunga magoli mengi.
Nisikilize vizuri. Kwani Yanga si walikuwa na Dube na Mzize? Hawatumiki wakati mmoja?
Walikuwa wanatumika hao ndio watatu.
Yes. Yeah, kwa sababu kama walikuwa na uwezo wa kutumika wote kwa pamoja, it means kwamba Celestin Ecua yeye anatumika nafasi nyingi zaidi uwanjani. Unaona Max Nzengeli yule ni mchezaji ana safa, sio? Celestin Ecua ni mzuri pia akicheza namba 10. Sawa sawa, Anapiga sana pasi. Pia ni mzuri akicheza namba 9, akacheza zile winga zote mbili, kulia na kushoto. Kwa timu kubwa always ina hold wachezaji wakubwa ambao wanaweza wakatumika katika mazingira yote.
Hapo umetaja watatu, maana yake kuna watatu tayari njia nyeupe.
Mpaka sasa hivi kwenye feed lako nimeifuatilia ni watu watatu na wataja Jangwani asilimia kubwa.
Mpaka sasa hivi Kutua Jangwani.
Ulimtaja hapa yule Dumbia kiungo.
Yes, kiungo namba 6.
Umemtaja Celestine Okwa Ekwa, lakini pia umemtaja na Soa.
Ekwa. Soa. Soa si issue iko wazi.
Maana kuna
Kama Yanga watamnywa Soa kichwa, watamnywa kutokana labda matukio yake ya huku mwishoni. Ila
au labda Singida wanaweza akasema bado tuna matumizi naye.
sio bado hawatuzi naye. Sasa issue iko wazi kwamba mchezaji Soa na Yanga ni swala la muda.
Si labda tu Singida sasa tunamtaka kimataifa.
Sasa Singida na Yanga inawezekana wakakubaliana wao sasa kwa bwana, ninyi tayari mna wachezaji, au wao Singida au Yanga wanaweza kusema sisi tayari tumeingia sokoni tumepata wachezaji ambao wana uwezo wa kufanya kazi ambaye angefanya nani? Soa, mchukue, mtumieni tu mchezaji.
Kwa hiyo Yanga tukaona msimu ujao.
Tukimuhitaji dirisha dogo kuna mtu kafeli. Sababu watu wanafeli kama Augustine Okrah alivyofeli. Tuwe tuna mbadala sokoni. Kwa Yanga na Singida ni damdam. Ni damdam wale. Kwa hiyo kama issue ni Jonathan Sowah kujaza nafasi za watu pale, wanaweza wakazungumza nao, lakini to me sioni. Naona Jonathan Sowah bado ana nafasi yake. Huyu Celestine Ecua sio typical number 9.
Lakini huko pembeni Yanga hawaja siona watu huko.
Ni second striker, yani Ecua Celestine ni second striker. Yani ni mshambuliaji namba 2. Anatoka, yani sio yule mmoja pase namba 9. Kwa hiyo na anaondoka Mzize, of course taarifa ambazo zipo zinaendelea kuenea, huenda akaondoka.
Huenda akaondoka.
Sasa kama anaondoka bado kuna nafasi, kuna magepo pale ya kufill.
Na bado ulisema huenda Azizi akarudi.
Na huenda tena Azizi anatajwa akarudi.
Bado ulituambia hata baada
Na bado hata bada.
Hiyo sasa hiyo Yanga unaizungumzia wewe anatoka nani?
Yanga anaboresha vikosi kaka.
Anatoka nani? Kwa sababu hadi sasa hivi nikiangalia watu ambao naona tayari, kwa mfano Msonda ameshajengewa njia yake. Haya, mwingine Ikangalombo labda anatolewa sadaka pale.
Sio labda Ikangalombo tayari ule shughuli hamna.
Tufanye tunasubiri taarifa ya club bwana.
Taarifa ya klabu si tuko mbele ya muda. Yaani mimi nianze kaa hapa nasubiria taarifa ya klabu. Kazi ya friji itakuwa nini sasa?
Basi sawa, kwenye gusa la kuachia umeipata hiyo. Basi imeishia hapo kwa Ikangalombo. Hiyo baki hawa naye apata. Naye apata leo.
Wachezaji waliobaki?
Kwa sababu hapo tunahitaji idadi ya wachezaji wanne. Je, Mwamba Lusaka?
Wow, mbona watu wanaonekana ukata? Wapo watu ukata pale. Watu ukata wapo.
Je, Khalid Aucho?
Watu kukata wapo.
Je, Duke Abuya?
Wananchi wao ndio wanajua watu ukata.
Sasa hapo kuna gusa la kuachia, tunaiangalia Yanga ilivyo na wachezaji wa kigeni.
Na faida ya Yanga sio kwamba inabadilisha, inajaza wachezaji. Yanga inaboresha wachezaji, inaboresha kikosi chao. Sawa sawa, Inaboresha kikosi chao. Kwa hiyo hapa kwenye tetesi nyingi zinazungumzwa zinakuwa ni option kwamba okay, if nitampata huyu ataenda kukaa sehemu fulani, nikimkosa fulani yupo. Kwa hiyo ndio maana unaona asilimia kubwa ya Young Africans wachezaji wao wengi ambao mikataba yao imeisha hawajawaongezea, wanafanya nao mazungumzo ili
Au Aucho mkataba wake umeisha.
Aucho bado mkataba wake hujaisha, lakini mtu kama muda mkataba wake umeisha, Mudathiri kwa wachezaji
bado na mwaka mmoja.
Hawa wazawa mimi sina shida nao.
wa ndani wazawa, na bado kuna hekaheka kati ya muda kubaki ama kuondoka.
Mimi shida yangu waishi.
Muda amemwambia anataka
Mdathi. Mdathi hawezi mwachia.
mshahara milioni 15, wanasuasua pale.
Sasa hata Mdathi mwenyewe sasa hivi Mdathi kutoka anaenda wapi?
Si Simba wanamtaka, nimeambiwa. Wapi na wapi? Wewe muda unamchukulia poa. Kwa
Huyu Mdathi wangempata kipindi kile wenyewe ndo alianza kumtarget.
bwana Celestine Ecua inawezekana muda labda angeenda hata Simba na asingefanya hivyo ambavyo amefanya Yanga. Wakati wa Mungu. Yaani mimi nakwambia kwa sababu alikuwa ametoka kukaa benchi na ametoka alikuwa achezi kipindi kile, lakini ameenda Young Africans akaenda kuprove, sio?
Ndio.
Inawezekana DNA ya Wazanzibari na Yanga inawabeba zaidi. Kwa hiyo kwa Celestine mali ile pale, chuma kile pale.
Sasa huyu ndio amesema wengine walikuwa wanafanya vikao maana yake Simba, si ndio?
Mchezaji ambao alimtaja zaidi amebana.
Kwamba anahusishwa na Simba huyu.
Asilimia kubwa sana wamembeba juu kwa juu
Kwa hiyo Simba tena kwa huyu tena wamezidiwa.
tayari. Na Aziz Ki Simba alizidiwa, Pacome Simba alizidiwa.
Sasa hapa ndugu zangu, hapa ndugu zangu siwezi nikakaa kinyonge alafu mimi ndo mwenyekiti. Siwezi nikakaa kinyonge kweli, mimi ndo mwenyekiti. Msimu ndio huu hapa mnaochungulia unaenda kuanza. Haya mambo ya kila siku yalitakiwa na Simba afu yuko Yanga.
Inaumiza.
Kuna namna inabidi ijadiliwe.
Kuna namna yanakuumiza.
Wewe kama mkereketwa Mkereketwa wa mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu unaumia.
Sasa ni mambo ya Kwa kweli bwana Murtaza na crew nzima ya Simba hapo kidogo kuna maswali ya kuwauliza. Kama mchezaji tu akitakiwa na Simba kwa muda mrefu anaenda Yanga alafu ni mzuri. Simba wao wanaleta wachezaji wa aina gani?
Walianza kutajwa kina Stefan Ezeki, Pacome, Aucho,
Yaani hapo nikutajia rundo la watu, rundo la watu.
Victorien Adebayo,
Aucho ambaye aliposti mpaka akiwa na jezi
Victorien Adebayo, Max Nzengeli,
Mmoja. Eh?
akiwa Uganda.
Nzengeli walisema mwili mdogo mdogo huyu.
mtoto mdogo, mwili mdogo mdogo yule.
Hawezi.
Tata ya Gendo alimkataa.
Sasa hivi anatakiwa muda wote Simba bado Nzengeli tukimpata huyu. Sasa Simba wao hawaoni au wanaona ni wa kawaida, wanazidiwa wapi?
Nilikwambia hapa kuna neno nilisema hapa hujalitilia maanani kwamba kamati ya usajili ya Simba ivunjwe, na wewe ukaniambia kwamba itavunjwaje wakati watu wanatafuta kula. Sasa hiyo ndio changamoto.
Kwa sisi leo kama counter attack na ndio na meza nzima, kwa kweli tupasuke ukweli, Simba kwenye kusajili wana pinda pinda.
Ngoja nikupe hiyo. Hizo kona kona zinawachelewesha.
Wanawafanyia watu scouting.
Wanapinda pinda.
Kwa sababu mbaya zaidi nikwambie sasa hivi mchezaji of course Simba hawajataja hapa kwamba wao wamemfuata Celestine Ecua.
Ndio. Lakini dirisha dogo lilihusishwa sana.
Hawajasema. Lakini dirisha dogo alihusishwa, lakini wakati huo sisi vyanzo ambavyo tunadili navyo ni vya ndani pale pale kwao. Yaani mimi Friji Bovu vyanzo vya ndani kwao navyo, vya Yanga navyo, kote na vyanzo vyao.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikiwa navyo na kule tunafuatilia pia background ya kule anakocheza mchezaji. Tunao waripota, watu wanaweka story, watu wanatupa vitu na tunanunua story sasa hivi. $50, $100 nakupa
Sasa usitoe siri ya tunavyonunua. Sio hapa kata kufanya uchunguzi.
kununua story.
Siku hizi kuna system.
Sio kununua ndani, kwani wewe nani huyu wapi ndani ya klabu?
Lakini tunanunua ndani ya club. Maana sasa hivi sio watu wakaanza kufuatilia bwana.
Sio ndani ya klabu. Sio nasemaje?
Mambo ya mawasiliano hapa.
Mfano nani si unamfahamu? Nani huyu wa kimataifa anafaa vizuri sana. Sajili za kimataifa, reporter wa kimataifa.
Fabrizio mama.
Fabrizio. Fabrizio ananunua taarifa kwa vyanzo.
Yaani akiripoti ile imeenda.
Yaani akiripoti yeye, wewe unafikiria tu anaripoti, yule anatoa pesa ili apate hizo story. So hata sisi tunaenda mbali zaidi kutafuta hizo story. Kwa mwisho wa siku unapigwaje gepu mara ya kwanza, unapigwaje gepu mara ya pili, unapigwaje gepu mara ya tatu na mara ya nne? Na sio kwamba unapigwa gepu kwa wachezaji wabaya, wachezaji wazuri. Ingekuwa unapigwa gepu kwa wachezaji wabaya, it's well and good.
Lakini ndugu zangu mnajaribu connect dots.
Wachezaji wazuri.
Sababu ni mbali mimi. Kaja kwa hapa siri ya hiki kinachoendelea. Kuna connect dots zilizo Friji Bovu. Huyu Celestine Ecua katoka wapi?
Zoman Asek, Young Africans.
Kaja Pacome alitoka, kaja Azizi alitoka, kaja Yao alitoka.
Asek, Yanga. Asek, Yanga. Asek, Yanga. Na wachezaji wengi wanatoka ASEC Mimosas wakienda Young Africans, wakifeli labda ni majeruhi, ndio hivyo, si ndio?
Alafu kwenye tetesi za usajili za kocha,
Na bado hatujafika huko.
yaani nitaka connect dots, lakini kwa sababu hatujafika, tuendelee.
Uko resi na kwa kocha uko moto.
Niko mbele ya mbele.
Sasa Yanga anaongezea, Simba anabomoa kikosi. Sasa ukishasikia wanatengeneza wachezaji
Ndio hapo ndio maana nasema hapa bila kupepesa macho, bila kwenda kushoto wala kulia, ili Simba awe bingwa wa ligi ya Tanzania, awe na quality kama ya kina Pacome, quality kama ya kina Maxi pia Nzengeli, umeelewa? Sasa wewe unaenda kushindana na Yanga, una Mpanzu na wa
na wanataka upate quality ya Mpanzu na uwa kama watatu wanne.
yaani pale unabidi uwe nao pale mbele, kama sababu tukirudi kwenye uhalisia, Mpanzu, Jean Charles wa unaenda sasa Yanga pale mbele wamejaa wa kutosha, wenye uwezo wa kufanya mabalaa wanaofanya wale watu.
Kwa hiyo ndio hiyo nilikuwa nakwambia hapo kwamba unapokuwa na idadi ya watu wengi kwenye kamati ya usajili inachelewesha sana. Na Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji wa Simba, nisikilize.
Wale wao Yanga wao wanawasajilia nani?
Unaona Young Africans
Labda shauri Simba waige.
wao wanatumia maagent hawa. Agent mfano mtu kama huyu Zambros Traore, si ndio?
Ndio.
Yule moja kwa moja anapeleka jina la mchezaji, lakini wakati huo pia akiwa anapeleka takwimu, na huku pia Young Africans wakiwa na watu wazuri wa kufuatilia wachezaji. Sawa? Mfano engineer akubali pesa kutoka kabla yeye hajajiridhisha. Unaelewa?
Ndio.
Hiyo ndio faida Yanga alionayo. Pesa inatoka kwa GSM, mzigo unaingia kwa engineer.
Engineer yani paka aridhike kwamba huyu kweli mchezaji, this player. Na je, Unampiga au mpigi kwa sababu pesa ikitoka kwa engineer ndio moja kwa moja.
Kwa hiyo akimpiga hawezi kumpiga sasa. Mbona kapigwa mbona ikangalongo kapigwa.
Haizunguki. Sasa wewe si sasa hiyo kupigwa, nisikilize, hiyo kapigwa kwa mchezaji kufeli.
Mpigwe mara moja moja.
Sio kupigwa mara moja. Yaani huyo kapigwa kwa mchezaji kufeli, hajapigwa kwa watu wengine hawajala kupitia mfuko wake. Hapo sasa umeelewa?
Ndio.
Kwa maana kuna mnyororo wa pesa, mnyororo wa sajili ambazo yani namna hadi mchezaji afikiwe, yale imepita kwa watu wangapi? Hiyo ndio kitu ambacho nakiongea. Na ndio Yanga walichofanikiwa.
Sasa Simba kwa nini wasiige?
Na faida nyingine ni kwamba engineer, mchezaji akishaenda kwenye meza yake, yeye anaanza kufanya follow up. Mfano mdogo, kumpata Stephane Aziz Ki alisafiri hadi Morocco mechi ya ASEC Mimosas na ya RS Berkane. Akaenda kumfuatilia, akaangalia ile mechi, baadaye ndo akamwambia nakuhitaji, wakapelekana hadi kwenye familia yake na mambo kama hayo. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanafanyika.
Sasa naomba tu hapo nijibu kidogo. Mo akitoa pesa za usajili anampa nani?
Pesa za usajili,
Anayepokea, nataka nijue anayepokea pesa za usajili za Simba.
si kamati iko pale ya usajili chini ya bwana Magori.
Inayoongozwa na nani? Inayoongozwa na nani?
Magori, bwana Magori.
Kwa hiyo Magoli anapokea pesa ya usajili.
Yaani kamati ya usajili iko chini ya Magori pale Simba Sports Club.
Kwa hiyo nataka tupate vurumai, yaani vurumai ikianza.
Sasa usiniambie habari ya pesa, kwa sababu mimi wanapopeana pesa sipo. Usiniambie habari ya pesa.
Mimi nataka nijue anayepokea pesa kusimamia usajili.
Ila kamati iko chini ya kina Magori, na Magori akiwa na timu yake. Wao ndio wanadili kutafuta hao wachezaji. Sawa, scout yupo tayari anafanya kazi yake. Lakini je, scout kama scout yeye mara baada ya kukamilisha kazi yake ya kupata wachezaji anawasiliana na nani ili wakamalizane?
Si kamati ipo ndio imesema inapokea pesa.
Sasa shida ya kamati hizi ama swala ya kamati ya usajili yanafelisha na wanarudisha nyuma. Sababu wachezaji wazuri wanafeli kwa sababu gani? Kuna mtu anaona pale ni mchezaji yule labda nikimpa milioni 200 mimi napata bei gani?
Vikao vingi au? Kwa anaanza ku balance hii itakayobaki kwanza. Anataka change kabla ya kupata mtu anayebakia.
Mimi hapa ndapata bei gani? Kwa hiyo bora tukose tu. Bora tukose kwa sababu mimi kuna hela nitaikosa hapa.
Sasa kama David Pasco pesa inatoka na ishaonekana kamati na kuna namna inachezesha, kuna haja ya kufanya mabadiliko ya sema David Pasco. Hawa wanaopokea hela hebu aaminiwe mtu mwingine. Sasa ndo swala linakuja, ataaminiwa nani?
Lakini hata scout yule wa Simba anatosha. Yaani wao wataendelea kupiga mark time kwenye mechi za kimataifa, watafanya vizuri kwa sababu wameset hiyo standard. Kwenye hapa ndani, kwa ligi ya ndani watasumbuliwa sana.
Na hiyo sasa inabidi tuiweke sawa. Unajua kuna hiyo kamsemo kashakuja. Simba anafanya vizuri, anafanya vizuri. Anafanya vizuri sasa hivi anatakiwa aende wapi?
Na vizuri haitoshi.
Unajua kuna hiyo vizuri, suku vizuri tuna logo vizuri hiyo. Logo vizuri hiyo. Logo huwa tunasema ni muendelezo mzuri. Kufanya vizuri unaenda mbali zaidi. Yaani msimu unaishi hapa, msimu ujao unaenda mbali zaidi. Timu msimu uliopita ilikuwa shirikisho. Yaani hapo kwa lugha nyepesi Simba ilishuka kutoka ligi ya mabingwa kuja shirikisho. Ni sawa leo tuseme Ahly amebeba ubingwa wa shirikisho, alafu tutasema Ahly msimu amefanya vizuri. Ukishatengeneza standard ya ligi ya mabingwa, tunaamini wewe consistency ligi ya mabingwa. Kwa hiyo Simba ipo na namna ilishuka.
Hii Simba wao ndo walikuwa wa kwanza kutaka mfumo wa mabadiliko, uendeshaji wa mabadiliko, klabu yao iendeshwe kisasa, si ndio?
Ndio.
Ile jambo hadi leo limeshindikana. Sawa sawa?
Na kuna watu wanakwamisha.
Wakati alivyotoka Mohamed Dewji kuwa mwenyekiti, akapewa nafasi Salim Abdallah Try Again. Katika kipindi cha Try Again ndo aliletwa wachezaji pale baba. Wachezaji waliletwa pale. Kina za wadogo wale, kina Duncan Nyoni wale, kina Chikwende wale, unalikumbuka vizuri?
Ndio.
Kina Peter Mdua wale na wengine wengi walijaa pale ambao hawajacheza, walikula pesa wakaondoka. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Alipoingia Mo, walau kuna namna ambavyo uliona mabadiliko kidogo. Si ndio msimu huu Simba hajafeli sana kwa kiwango hicho kwa wachezaji kwa msimu huu, lakini alivyoingia nani? Mo moja kwa moja. Sawa eh? Kwa nini? Userious. Lakini kitu ambacho mimi naweza nikatoa ikawa labda faida kwa Mohamed Dewji ambaye ni mwekezaji wa Simba. Yes, ndio anatoa pesa
Umesema Simba hajafeli nini?
kwenye usajili, hata kama amefeli, sio kama msimu wa kina nani, ya kina Try Again.
Na Duncan ya kina sawa
Ya kina Try Again. Hapo umenipata. Kwa walau kidogo ameimprove, si ndio? Sababu hata ukiangalia points zilizokusanya 78, wameleta challenge kwenye ligi. Hata Yanga wenyewe wamekiri hilo.
kabisa.
Sasa anacho ambacho kidogo ambacho labda wanafeli na lazima Mohamed Dewji afuatilie.
Pesa anatoa inaenda kwa watu sahihi.
Ndio wasema wanaopokea pesa ni watu sahihi na wanampa bajeti sahihi. Sababu kikao cha juzi kilikuwa ni naomba mnipe ripoti ya pesa iliyotumika kwenye usajili.
Sasa ripoti wakati ushafeli. Je, una watu wanaofuatilia pesa zako?
Sasa ajue alipigwa.
Kwa biashara yoyote lazima uwe na mtu ambaye anahakikisha usimamizi unakuwepo.
Kwa hiyo kumbe Mo anahitaji mtu wa kusimamia, mtu sahihi wa kusimamia.
Kuna watu wanaosimamia pesa zake. Kuna watu wanaosimamia pesa zake au kuna watu wanajisimamia waishi. Lakini pesa ya Yanga baba haina diversion.
Inasimamiwa na sahihi.
Pesa ya Yanga haidivert. Ikitoka kwa GSM kwenye mfuko wa engineer. Sababu engineer yeye naye yuko pale bado anafanya kazi na GSM. Anafanya kazi na Yanga pamoja na GSM. Anawapa Yanga furaha, anawapa wachezaji anawataka. Simba amefeli Cesar Manzoki, Simba amefeli Victorine Adebayo, Simba amefeli Pacome, Simba amefeli Stephane Aziz Ki. Sawa eh? Na wataja Maxi, kina Aucho asema mzee, hao wote wako Yanga na wanawapa Yanga mataji. Kwa hiyo kuna kitu cha wao kunoti. Sasa kwa upande mwingine ni kwamba Simba anahusishwa kumwacha chuma kile cha fullback ya kushoto Valente.
Ndio, unamalizia.
Wanataka kumwingiza Khadim Diaw pale.
Hapa siku moja kuna mtu tuliongea naye hapa akaniambia bwana, yule mwamba bwana bonge la mchezaji.
Ya Safari wameona hatoshi, wanamuinda Khadim Diaw ambaye anaamini kwamba ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akawasaidia kwenye eneo hilo kumchallenge Mohamed Hussein. Haya.
Lakini sasa wanaokuja kweli ndugu zangu, mnaona ndio yale tulikuwa tunayazungumza hapa.
Haya
Naona hao wa kumchallenge Mohamed Hussein wanatoka.
kwani Khadim Diaw wewe unamuonaje wewe? Khadim Diaw hujawahi kumuona akicheza Al Hilal?
Nimemuona lakini sasa
Hana uwezo
ni mzuri, mzuri of course, lakini
kupata ma fullback sahizi.
Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.